Huko mkoani Geita, elimu ya uzazi salama inadaiwa kutowafikia baadhi ya wajawazito mkoani Geita, kwani bado wamegubikwa na imani potofu, hasa nyakati za kujifungua ambapo wanadaiwa kutumia dawa za kienyeji kuongeza uchungu, hali inayotajwa kuwa ni hatari kwa afya ya mama pamoja na mtoto. Changamoto hizo zimebainishwa na kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, ambaye anasema jitihada za maksudi zimesaidia kuwaepusha wajawazito wengi pamoja na vifo.
Dawa hizi zinasababisha, inapokuwa inaongeza uchungu, kwanza hazina, tuseme hazina dozi maalum. Mwisho wa siku inasababisha mama anakuwa na uchungu mkali sana ambao inaweza kapelekea hata kupasuka kwa mji wa uzazi na mama kupoteza damu nyingi, hatimaye akapoteza maisha yake. Lakini changamoto nyingine ambayo tumekuwa tukizipata zinahusiana na mama ni wengi wanazalia nyumbani. Kuna baadhi ya kina mama ambao wamekuwa wakiendelea bado kuzalia nyumbani, lakini pia tumekuwa na wengi ambao wanachelewa kufika katika kituo cha kutolea huduma za afya. Wanasubiri mpaka hatua za mwisho za uchungu kisha ndo wanafika katika maeneo ya kutolea huduma za afya. Hii nayo imekuwa kwa kiasi fulani ikichangia kupoteza idadi ya hawa kina mama.